Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbele yangu watazamaji wa Saadat TV, niko na mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam. Unaiambia nini au nini leo kimekupa faraja? Nini umekiona kuwepo mahala hapa?
Alhamdulillah, kwanza leo nimefarijika sana kwa kuwepo mgeni rasmi mwanamke mwenzetu ndugu Sofia ambaye ameweza kutupa support na mission kwa sisi vijana kuwa mfano mzuri wa kuigwa kwake, kwamba tujichanganue, tujitafute na sisi tupambane, kesho na kesho kutwa tuje tuwe watu wakubwa kama yeye. Ni mwanamke ila amekuja kuhudhuria katika umati wa wanawake zake, amekuja kutupa support. Hata kama mtu ni kiongozi yuko katika hii jumuiya iliyokuwa ya leo, yuko chini, ila alivyomuona yule mwanamke mwenzie kampa moyo. Hata mimi binafsi amenipa moyo, nikasema nilikuwa najikatisha tamaa, mimi mwanamke, mimi mwenyekiti siwezi, wanaweza ni wavulana tu. Si kweli, nimepata moyo kwamba hata sisi wanawake wenyewe tunaweza. Ndio maana hata kama rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, miaka 4 kafanya, tumemwona akaweza, na tunaenda kumpa mitano tena.
Asante sana. Leo umepata fursa ya kuzungumza na kujipambanua mbele ya mgeni rasmi. Nini unaiambia jamii?
Ninachoambia jamii, cha kwanza kabisa, hasa wana Dar es Salaam, nimewafikishia salamu kwa mgeni wetu rasmi, nikamuomba tumwagize awe kiunganisho kutufikishia salamu kwa mama yetu Samia. Naamini hii sauti yetu na kilio chetu wa vijana hasa wa Dar es Salaam ameisikia Dr. Samia. Ndio nilichofurahi, nimekuja kuwakilisha Dar es Salaam na nimetumia nafasi hii nzuri kuiwakilisha Dar es Salaam.
Ikiwa twarika leo, Twarikatul Kadiria Arrazikia imekusababisha kuzungumza na mshauri wa rais, unaiambia nini twarika?
Alhamdulillah, kwanza najivunia kwa nafasi niliyoipata. Twarika ni kweli, yani twarika kama ilivyosema ni twarika, sio uchawi wala sio nini, ni kiunganishi cha kuwakutanisha Waislamu wote duniani. Na hapa nimeamini leo, sikutegemea kama ningekuja kukutana na mshauri wa rais, ila kwa kupitia twarika nimekutana naye. Kwa hiyo inabidi nifanye kazi, nitendee twarika haki kama ilivyonitendea haki niliyomtendea leo.
Kwa kuwa twarika ndio ilianza kukupa uongozi wa vijana, lakini baadaye ukaenda kupewa uongozi wa UVCCM chuoni. Unaishukuru twarika imekubeba kwa kiasi gani mpaka hapa ulipofikia?
Yani nakosa sifa ya kuielezea, maana ina sifa nyingi ilionifanyia. Yani imefanya kiunganishi kwa leo, nimepewa dhamana kwa mwenyekiti mkoa kwa vijana twarika, na hapo hapo viongozi wangu wakaona kuwa wamenafaa kupewa kijiti kuwa kiongozi wa vijana katika chuo, na naamini sio katika chuo tu, nitaenda nitasimama hadi mkoa kama nilivyosimama leo kumkoa kuwakilisha twarika.
Mpaka umefikia hapa, ni nani aliyesababisha kukupa hizo nafasi zote kwenye twarika mpaka leo umefikia hapa? Unamwambia nini?
Cha kwanza nipende kumshukuru Allah, maana yeye ndio muweza yoyote. Cha pili, kiunganishi cha pili ni Sheikh Darwesh Idil Mubarak ambaye ni mkurugenzi wa taasisi hii. Yeye ndo chanzo cha yeye ndo aliyenilea, alionifundisha mambo yote mnaona nasimama naongea na experience. Yeye ndo kanifundisha na yeye ndo kaanza kunipitisha katika njia zinazofaa mpaka sasa nipo hapa mbele yenu na nimesimama kama mwenyekiti wa mkoa. Napenda kumwombea dua kwa Allah, Mungu amfanyie wepesi, awe na moyo huo huo, sio mimi, hata kwa vijana wengine mtaani waliokuwepo mtaani aweze kuwasaidia kama alivyonisaidia mimi, na Mungu ampe roho hiyo hiyo asije akabadilika.
Wewe kama kijana, tunajua ujana una changamoto, ujana ni maji ya moto. Wewe umejipambanua vipi na unawaambiaje vijana?
Kikweli mimi vijana kwa sasa, yani tukiongelea tawi la vijana, vijana ndiyo chachu ya mambo yote ya hovyo mtaani kikweli. Ila mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam nitahakikisha kutumia twarika hii nasafisha jina la vijana. Vijana wawe kiunganishi kizuri katika taifa letu. Vijana ndio nguvu ya taifa, na naambia vijana wote wa Dar es Salaam wamrudie Allah, na nitapita wilaya kwa wilaya kama mwenyekiti, ikiwa ni majukumu yangu kuwakutanisha Waislamu, ndugu zote, ndugu wote vijana wa Kiislamu, kuwatoa katika makundi ya hovyo, kuwarudisha katika imani ya kumwamini Mungu.
Mimi nafikiri ukipewa nafasi utazungumza mengi, lakini kwa leo itoshe. Saadat TV iko mbele yetu.
Wewe uko karibu na Saadat TV, wakati wowote utasema, wakati wowote utakuja ofisini utazungumza ukitakacho, kwa sababu ya hayo matakwa ambayo una maono nayo kwenye taifa letu na kwa jamii kwa ujumla. Sina mengi ya kuzungumza na wewe, nikutakie kila la kheri. Kasimamie ukweli na uaminifu. Ukisimama kwenye ukweli na uaminifu utaaminiwa na kila mtu. Lakini vile vijiti ulivyopewa vya uongozi, ukisimama hutokuwa mkweli, vyote vitakuondoka. Lakini ukisimama kwenye ukweli na ucha Mungu, Mwenyezi Mungu atakupandisha zaidi na zaidi. Nikutakie kila la kheri mdogo wangu, mimi ni mlezi wako. Mungu akubariki, Mungu akujalie utu, Mungu akupe moyo, akupe busara na hekima. Ukiongoza watu lazima uombe hekima kutoka kwa Mungu na busara kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la heri. Mungu akijalia tunageuka kurudi Dar es Salaam, safari yetu. Mungu atujalie, ikiwezekana tupate usafiri wetu ule ule. Tumefarijika mpaka leo tuko hapa. Niwatakie kila la heri. Lakini mwisho tumshukuru mkurugenzi wetu wa Saadat TV, amefanya jambo kubwa kututoa Dar es Salaam kutufikisha hapa. Hatuna cha kumlipa ila malipo atapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini asingefanya haya kama si kulelewa na yeye na Sheikh Salim Mtimkavu. Yote kwa pamoja tumezungumza tuliyozungumza, lakini dua ni kwa Sheikh Salim Mtimkavu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu aangalie, atutizame huko aliko, aangalie haya tunayoyafanya, tunayoyafanya kwa dhati bila kujali fitna, magomvi ya namna yoyote. Sisi tunapambana kwa ajili twarika ifike mahala. Mkurugenzi wetu hadai chochote kwa matangazo haya, yeye amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amlipe, amtengenezee familia yake, ili kwenye familia yake kutoke watu ambao baada ya yeye mkurugenzi wetu familia yake ije ishike kijiti hiki, na wao wawe ni watu wa kuwaunganisha watu, ni watu wa kutoka mahala kwenda mahala kwa ajili ya kuiunganisha jamii, ili watu wawe kitu kimoja. Sisi hatuna lingine kingine zaidi ya yote, tumshukuru Sheikh Salim Mtimkavu. Tusingekuwepo hapa kama si huyu baba yetu mlezi wetu na kipenzi chetu. Ametutoa mbali, ametutoa kwenye ujinga, ametutoa kwenye maaswi, lakini leo tuko kwenye kalma la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Mungu atulinde na maaswi, Mungu atutoe kwenye milango ya maaswi, tudumu katika twaa yake. Mungu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu warehemu, uwape faraja, kama sisi leo tulivyokutana hapa tukacheka, tukakutaja wewe Mwenyezi Mungu, thawabu zilizopatikana hapa Mwenyezi Mungu wapelekee wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Kila mtu hapa aliyefika hapa ana historia ya kuondokewa na ndugu na jamaa. Kwa hiyo kwa kufikisha mguu wetu leo hapa iwe ni sababu wazazi wetu kufutiwa madhambi katika makaburi yao. Lakini pia Mungu atuondoshe maradhi. Tuna maradhi mengi, hata maradhi ya nafsi, hata maradhi ya kutokuwa na subra. Mwenyezi Mungu atuondoshee vyote hivyo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu hata ikitokea leo tukiondoka, iwe hii ni hija yetu kuja hapa, iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu, kwenda kuonana salama na Mwenyezi Mungu na baba yetu swahibu sujada. Hatuna furaha nyingine zaidi kila wakati kumzungumza Sheikh Salim Mtimkavu. Hata ufanye nyiradi za sampuli mbalimbali, kama si baba yule, si yule, leo tusingekuwepo hapa. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu, tuna imani hapa patajengeka zaidi na zaidi, patajengeka zaidi na zaidi. Mungu atupe mshikamano na umoja. Na watazamaji wa Saadat TV, mimi ni kijana wa Saadat TV Abdul Kadir Hassan Shehoza, kijana mnyonge mdhaifu niliyepitia uyatima, lakini leo naamua sadaka yetu kutembea kwa ajili ya Sheikh Salim Mtimkavu. Tutatembea mahala popote panapostahiki kuingiza mguu, pawe ni polini, pawe pana mwiba, kama yeye alivyotembea katika mapoli na milima kila mahala, akilala hata mahala padhalili, na sisi tutalala kwa ajili ya kuiheshimisha twarika. Mungu atupokee. Ikitokea na sisi tumeondoka hata leo, Mungu ukatupokee, ukatukutanishe na baba yetu kipenzi chetu, angalau na sisi kwenye safari yetu ya kuondoka akatupokee kwa mikono yake tukilala katika mwanandani. Mungu atujalie tukilazwa katika mwanandani, isitokee wadudu wakala miili yetu kwa kazi hii tunaoifanya. Baba yetu kipenzi chetu, tuombee kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, tukikutazama tunaona bado unazungumza na sisi, ile kuangalia sura yako tunaona bado unazungumza na sisi katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu atubariki sote, Mwenyezi Mungu atupe mshikamano, atudumishe katika amani. Mungu atujalie tukiwa nacho tutoe kwa ajili ya kuiendesha twarika. Twarika inahitaji mali ili iweze kusonga mbele. Niwatakie bye bye. Ni Abdul Kadri wa Saadat TV, kila laheri. Wakati mwingine tutaonana tena, Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah.